Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Yes, nimekuja tena, nimekuja tena, nimekuja tena kuwapasha habari zilizo chini ya kapeti na habari ambazo ni fununu na ni ukweli kabisa, ambapo tunauleta sisi tukiwa katika vyumba vyetu vya studio vya Fabidigo TV. Tupo tumetulia kwa ajili ya kuwaletea habari nyie ambao sasa hivi wengine mpo kwenye usafiri, wengine mpo kwenye kazi zenu, wengine mpo mashuleni, wengine mpo kwenye jitihada zenu za kutafuta hela, lakini ukiwa na simu janja tu habari popote pale unaipata kupitia Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndo Fabidigo katika YouTube channel ya Fabidigo TV. Ya, kitu cha kwanza kama tulivyokuambia kwamba tupo leo kwa ajili ya kuleta zile fununu ambazo tunazikuta hewani au zinatufikia muda huo huo, nasi tunazirusha ili wafuatiliaji wetu waweze kuzipata. Ni habari nzuri sana ambayo inanukia sana, kuifuatilia mpaka mwisho wa kipindi hiki au wa maneno haya ili uweze kujua hitimisho lake. Ya, kuna msemaji mkubwa sana Tanzania ambaye tuseme ndo mwanzilishi wa kuongea zaidi zaidi kipindi kile, Haji Manara akiwa na Jerry Muro, Yanga akiwa Yanga, Jerry Muro akiwa Yanga na Haji Manara akiwa Football Simba Football Club. Lakini kwa sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye haeleweki kwamba anafanya kazi gani, kwa sababu kazi yake iliyomtangaza ndio ile ambayo watu wanamjua ya kuongea kuiongelea timu, lakini sasa hivi inaonekana kama anafanya kazi GSM ya kupromote vitu fulani vya GSM. Lakini katika habari nilionayo mimi ni habari ya kuhusu Haji Manara. Haji Manara amekuja tena kuongea kuhusu Simba Football Club kuhusiana na mgogoro uliopo kati ya Manara, kati ya Simba, kati ya viongozi wa Simba, yani kwamba Mangungu, Murtaza Mangungu na viongozi wenzake wakina Magoli, akina Try Again, Mo Dewji mdhamini wao na wengineo. Hii ni habari ambayo imekuja baada ya kuonekana kwamba Haji Manara amemwonea huruma Murtaza Mangungu pale alipokuwa na sukuma sukuma siku ile ya siku ya Jumapili, siku Simba amecheza na Esperance ya Tunisi, di Tunisi, siku ile ya klabu bingwa pale Simba waliposhinda magoli mawili kipindi cha kwanza, lakini baadaye wakaja kusawazishia magoli na wale Esperance Tunisi walikosa penalti kidogo wapigwe. Maneno haya ni matamu ukiyasikiliza hadi mwisho. Manara anasemaje? Kuna klipu mwishoni huko utaisikiliza Haji Manara anavyoongea kuhusu haya mambo. Sisi tunaongea kwa kumchambua Haji Manara. Haji Manara anasema kwamba yani itakuwaje mzazi wa watu kama wewe ambaye anaitwa Murtaza Mangungu na heshima yako na mahela yako unajizailisha mbele ya watu watoto wadogo kama vile vinakuja kukunyoanyoa ndevu kukurukia siku ile kwamba wewe ndio unaifungisha timu. Vipi? Kwa nini hutaki kuondoka? Haji Manara alikuwa na mshauri mzee Murtaza Mangungu kwamba kwa nini wewe usumbuliwe na vitoto vidogo kama hivi, yani mashabiki wa Simba wale wadogo wadogo ambao walimrukia Murtaza Mangungu ili waweze kumzuru. Kwa kweli bila polisi siku ile sisi Fabidigo TV tukiwa live tunashuhudia lile tukio, tukaona ya kwamba kweli Mangungu alikuwa amewekwa sehemu mbaya, yani alizungukwa kati, yani aliwekwa kati kwa lugha nyingine ili waweze kumzuru. Isingekuwa tu polisi kuchukua jukumu la kumzuia au kumlinda yule mzee, na maana ya kwamba sasa hivi tungekuwa tunaongelea kitu kingine. Habari tulionayo ni kwamba ambaye anaitwa msemaji wa Simba wa zamani ambaye anaitwa Haji Manara amekuja live hewani Instagram na mitandao yake ya kijamii kudai kwamba bwana, mbona Murtaza Mangungu unajizailisha? Mbona Murtaza Mangungu una hela? Mbona Murtaza Mangungu una vitega uchumi vingi? Mbona Murtaza Mangungu umekuwa mbunge? Kwa nini uzailishwe na vitoto vidogo vya Simba Football Club? Afu vile vile na wenzio wale wakina Magoli wale ambao wanakusema vibaya. Lakini kwa Simba Kwa sisi waandishi au sisi Fabidigo TV tukaenda mbali zaidi na kutafakari ushauri wa Haji Manara kwamba anaongea kwa ukejeli au anaongea akiwa kweli anakusudia au vipi. Lakini kwa sababu sisi ni wachambuzi wenye saikolojia kubwa, tukaona kwamba sometime usije kahisi nyoka kila siku anang'ata, sometime nyoka anaweza kukuokoa. Lakini sasa tukagundua kwamba Haji Manara anachukia kwamba je, angekuwa ni baba yake anafanyiwa yule mchakato ingekuwaje? Kwa utu Haji Manara akaamua kumsaidia Murtaza Mangungu kwamba angalau jiuzulu tu waachie timu yao ili tu waweze kuridhika. Haji Manara ni mtu mmoja mwenye kufuatilia sana mpira na kazi zake ni mpira, na kitu kilichomfanya maarufu ni mpira. Pale alipokuwa msemaji wa Simba ndipo pale ambapo alikuwa maarufu zaidi, lakini sasa hivi ni mtu ambaye anafuatiliwa bado kwenye mpira akiwa upande wa Yanga. Lakini Haji Manara amehuzunika sana kitendo kile Murtaza Mangungu alichofanyiwa. Wana Simba wanasemaje baada ya kusikia Haji Manara? Fabidigo TV imeenda mbali zaidi na kuwauliza mitaani wale mashabiki wa Simba. Hapa kumbuka anasema mitaani, ina maana tumezunguka mitaani kama chaneli zingine wanavyofanyaga. Nasi tumezunguka mitaani kuwauliza watu wanasemaje. Komenti na maoni tunanukuu yale yaliyosemwa. Kuna wachambuzi au mashabiki wa Simba mitaani huku tuliko wanadai ya kwamba hakika ya kwamba kweli Mangungu ana makosa. Mangungu ana makosa, maana mwenye makosa ni mwekezaji. Aliahidi vitu vingi mpaka sasa hivi miaka 8 inaenda, miaka 9 inaenda. Amezidiwa na GSM miaka 4. Mambo yanaonekana kwamba uwanja unaenda kujengwa, lakini yeye anapiga bla bla, mwisho wa siku anasema natudai bilioni 87. Hizo bilioni 87 zimeenda wapi? Sasa watu wamekuja kujua ukweli kwamba Mangungu ana makosa. Mwenye makosa ni mwekezaji Mo Dewji ambaye anawekea madeni mengi Simba Football Club. Sasa tukiangalia mashabiki wengi sasa hivi wamemgeukia Mo Dewji kwamba ni muongo. Ni muongo wa ukweli sana, kwa sababu yeye ni bosi ambaye anataka sana apate faida kuliko kupata kuwafurahisha wana Simba. Anajidai kwamba ni shabiki wa Simba, lakini ana ushabiki na Simba, maana huwezi kuwa shabiki wa Simba afu kaizailisha Simba. Ni maneno ya mashabiki wa Simba ambao tumewazungukia mitaani na kuwauliza, wanaumia sana. Hata tukiweka klipu, tumerusha jana klipu za wana Simba wengi ambazo zinaongelewa wakiwa mitandaoni Instagram na sehemu yoyote, wameweka vikao, hawamtaki Mo Dewji. Nasi kama sisi waandishi au YouTube channel yenu pendwa ambayo inatakiwa kila kitu tuwaletee, tunasema asante sana kwa kufuatia YouTube channel. Maneno ya Haji Manara yanaonekana yanaungwa mkono na washabiki wengi wa Simba wa mitaani na wale maarufu, wanaweza kusema Murtaza Mangungu aendelee kubaki na hakuna kufanya kampeni, hakuna kuitisha kikao, hakuna kufanya kitu chochote kinachohusu uchaguzi, maana kinamaliza hela. Wanachokidai wana Simba kwamba hawamtaki mtu anayejiita Mo Dewji, wanamtaka bosi mwingine. Ndio maana kuna klipu ya kwanza sisi tumetangulia kusema wanamtaka Aliko Dangote. Aliko Dangote ananukia kuinyakua Simba na ili uweze kujua, fuatilia klipu hiyo tuliyosema Aliko Dangote ainyakua Simba. Asante sana, endelea kusubscribe YouTube channel ya Fabidigo TV na kuziamini habari zetu ili uweze kupata ukweli kabla ya mengine. Sisi ndio tupo chini ya kapeti tunanusa nusa. Asante sana.